Maswali yameibuka kuhusu namna kongamano la 12 la muungano wa kaunti za ukanda wa Ziwa Victoria maarufu LREB lilivyotamatika bila maelezo maalum kutoka kwa waandalizi wa kongamano hilo. Baadhi ya washiriki wanadai kukadiria hasara baada ya kutoafiki malengo yao katika kongamano hilo, na ni kama anavyotupasha Jeremy Omondi.
Kongamano la 12 la muungano wa LREB lililoandaliwa katika kaunti ya Busia lilitarajiwa kuwa la siku tatu kuanzia tarehe 27, 28 hadi 29 mwezi huu, na kuanzia mwanzoni hali ilionekana kufuata ratiba hiyo.
Matarajio yangu ilikuwa kuona ya kwamba hii mpango ya Lake Region Block imepangilia mambo gani kuhusu climate change.
Hata hivyo, asubuhi ya Ijumaa hii waliokuwa na hamu ya kuhudhuria siku ya mwisho wa kongamano hilo wamepigwa na butwaa walipofika hapa na kupata mahema yakibomolewa, viti vikipanguliwa, mitambo iking'olewa na vibanda vya maonyesho vikitolewa. Huu umekuwa mkanganyiko ambao baadhi yao hawakutarajia.
We were expecting things to pop up at a very, a good speed. But unfortunately, we got here and then we find like everyone is almost leaving. So we absolutely have no idea what is happening.
Everybody was attracted onto this event. But then unfortunately, it has ended up prematurely. Yesterday, we are getting surprised that the event is not going on today, something of which there was no proper communication.
Kulingana na wafanyabiashara waliofika kuonyesha bidhaa na huduma, wamesalia kushangazwa na hatua hiyo, baadhi wakisema malengo yao katika kongamano hilo hayakuafikiwa.
Yeah, we are counting losses because if you are told you pay for an event or you pay to attend this event for 3 days and yet this is the third day and nothing is happening, then automatically in business, that's a very huge loss.
Me, personally, I don't get paid for 3 days. And you see, all the logistics were for 3 days. So, tumeenda hasara. The exhibitors wameenda hasara, event organizers wameenda hasara, event planners wameenda hasara, and it's so unfortunate.
Kongamano la mwaka huu lilifaa kuandaliwa katika kaunti ya Bungoma, ila kaunti ya Busia ikaamua kuliandaa baada ya Bungoma kujiondoa. Kwa mujibu wa LREB, kongamano hili linafaa kufadhiliwa na kaunti zote wanachama, ila kufikia Alhamisi, yani siku ya pili ya kongamano hilo, ni kaunti chache zilizokuwa zimetoa fedha hitajika.
We have lost some of our material, some of our things, some clients have not paid us, we can't reach them. And we knew the event was supposed to be ending today. So as normally we usually come from around this time, from 10, 11, then we start wrapping up maybe from 2. So today we came and found there was no any exhibitor. People have left, some of our things we have lost. So we are very much disappointed. We didn't know where to start from.
Hata hivyo, kulingana na waandalizi, ni kongamano pekee lililokamilika jana kwa taarifa ya maafikiano kutoka kwa mwenyekiti wa LREB Profesa Peter Anyang' Nyong'o, na maonyesho yalikuwa yanaruhusiwa kuendelea Ijumaa hii. Licha ya mkanganyiko huu, baadhi ya wafanyabiashara wametaja kuafikia malengo yao katika kongamano hili.
Let's continue having such forums where communities and different stakeholders come together to collaborate, come together to partner, and also come together to showcase the different initiatives they are undertaking to promote a good governance.
And we are happy that we have been able to achieve our target, which was purely for us, for our brand to be well known here in the Lake region. And also we have been able to recruit and onboard Finlem Sacco.
Nikiwa katika chuo kikuu cha Alupe, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.